Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimeweka bayana Tanzania kwa sasa imeanza kushuhudia kushuka kwa haki ya kuishi kutokana na uwepo wa ongezeko la unyanyasaji na ukatili unaofanywa na watu na kulenga zaidi watu wenye ualbino. Ripoti ya LHRC ya mwaka 2014 imeonyesha vitendo hivyo vinadhihirisha wazi kabisa kumekuwa na ukosefu wa haki, huku udhibiti wa vitendo hivyo ukionekana mgumu na kutishia maisha ya Watanzania wengi. Mwanahabari wetu anakuja na taarifa kamili.
Mauaji na unyanyasaji dhidi ya albino ni kitu kinachotia dosari amani inayotamalaki nchini Tanzania, na tayari vitendo hivyo vimeanza kuongeza hofu kwa wananchi, huku mila na desturi ya baadhi ya makabila na imani za kishirikina vikitajwa kama sababu kuu. Mkurugenzi mtendaji wa LHRC Dr. Helen Kijo Bisimba amesema haki ya kuishi kwa binadamu imeendelea kuwa mbaya kutokana na matukio mbalimbali ya kikatili yanayoendelea nchini.
Haki ya kuishi imeendelea kuwa mbaya mwaka hadi mbaya, yani mwaka hadi mwaka tunaona hali hiyo inaendelea. Inaweza kuwa na maelezo mawili. Kwanza, watu wameendelea kuongezeka nchini na pia taarifa zimeendelea kupatikana zaidi kuliko huko nyuma, lakini pia matukio mabaya yameendelea kuwepo. Kwa mfano, watu wengi wamepoteza maisha kupitia ajali za barabarani. Na ajali za barabarani ni nyingi, tumesikia karibu 99% inatokana na masuala ambayo yangeweza kuzuilika. Madereva wasio waangalifu, barabara zisizo nzuri, hayo yote yameendelea kutokea. Kwenye haki ya kuishi, wazee, vikongwe, albino kuuawa, haya ni mambo mapya. Kwenye taarifa zetu za kwanza mpaka mwaka 2006 hatukuwa na jambo kama hilo la albino kuuawa. Sasa ni mambo mapya yanazuka. Vikongwe kuuawa, walikuwa wanauawa bila taarifa kuwepo. Sasa hivi bahati nzuri taarifa zimetokea. Kwa hiyo unakuta kuna ulinganifu, kuna mambo ambayo unakuta yanaendelea kuwepo kwa
Dr. Kijo Bisimba amesema miongoni mwa vitu ambavyo vimeliaibisha taifa kwa mwaka 2014 ni kashfa ya uchotwaji wa fedha kwenye akaunti ya Tegeta Escrow iliyowakabili baadhi ya viongozi wa serikali.
zima la uwajibikaji, ambapo tumeona matatizo makubwa yaliyotokana na kashfa kubwa ya escrow, Tegeta escrow, ambayo ni kashfa kubwa ambayo imewahi kutokea katika nchi yetu katika miaka yote 52 tangu uhuru ulivyopatikana. Na kwenye tatizo hili taarifa yetu imeainisha mianya iliyosababisha tuwe na tatizo kama hilo ambalo limeaibisha serikali, kuanzia serikali kuu mpaka vyombo muhimu kama mahakama, hata taasisi za dini kuweza kuonekana kwamba zimeguswa na kashfa hiyo.
Jaji mstaafu Amir Manento ni mwenyekiti mstaafu wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambaye anakiri kila raia ana haki ya kuishi, huku pia akikemea vitendo vya wananchi kujichukulia sheria mkononi.
Ni waombe wa Tanzania kwa ujumla kulinda kwa gharama yoyote uhai wa binadamu, kwani uhai ni zawadi pekee toka kwa Mwenyezi Mungu kama mafundisho ya dini zetu yanavyotueleza. Elimu ya utii wa sheria, kuheshimu haki za binadamu na dhana uwajibikaji katika kudai haki ni mambo ya msingi ya kuzingatiwa ili kupunguza matukio haya yanayotishia amani katika nchi ya Tanzania.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kilianza kuangalia hali ya haki za binadamu mwaka 2002 na baadaye zoezi hilo kufanyiwa maboresho kwa kuungana na Zanzibar mwaka 2006 na sasa kimetimiza miaka 20 tangu kuanzishwa kwake. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.